Illa alladhina ahadtumuhum, isipokuwa tangazo hili haliwahusu washirikina mliokubaliana nao, walam yanqudhu al-ahda, lakini mpaka sasa hawajatengua ahadi zao. Waungwana hawa, faatimu ilaihim ahdahum, hawa mikataba yao itakuwa hai, watimizieni muda wa mikataba yao kama mlivyokubaliana. Vurugu zitakazotokea washirikina wa aina hii haziwahusu, madamu wamelinda mikataba na nyinyi mnawalinda, wabaki kwenye amani na mikataba itakuwa inafanya kazi. Waislamu wamekatazwa wasiwe mwanzo kuvunja makubaliano, waiheshimu. Lakini hii imevunjwa kutoka kwa amri ya Allah mwenyewe, kwa sababu waliovunjiwa mikataba walikuwa frequently na wao wanakwenda kinyume na hiyo mikataba. Kwa hiyo inakuwa haina kazi ile mikataba. Msitufanyie khiana, wao wanafanya khiana. Msishirikiane na maadui zetu wanaotupiga vita, wanashirikiana nao. Kwa hiyo kaambiwa hawa hawafai, vunja mikataba yote, ingia nao vitani. Illa alladhina ahadtumuhum, isipokuwa washirikina muliokubaliana nao, walam yanqudhu alahda, na mpaka sasa hawajavunja ahadi zao, hawajaenda kinyume na mikataba. Faatimu ilaihim ahdahum, watimizieni muda wa mikataba. Tuna mkataba wa miaka 10, mtaendelea kuulinda mkataba huo mpaka miaka 10, madamu mliokubaliana nao ni waungwana, wanaheshimu mikataba na nyinyi heshimuni. Qala fil Kashaf, Shekhe aliandika tafsiri inaitwa Al-Kashaf. Katika kutafsiri aya hizi kasema hivi: wa huwa istithna'un bimaana alistidrak. Hii ni istithna, exceptional case. Tangazo limetoka kwa washirikina wote isipokuwa washirikina wa aina hii, tangazo hili haliwahusu. Lakin man wafa walam yankuth, washirikina wote mikataba imevunjwa, lakini waliotimiza mikataba yao hawajaiendea kinyume. Faatimu alaihim ahdahum, timizeni muda wa mikataba yenu nao, waheshimuni kama walivyojiheshimu. Wala tujiruhum majarahum, msiwapitishe hawa wenye kujiheshimu mapito mnaowapitisha wasiojiheshimu. Lazima mtofautishe. Wote washirikina hawamtambui Allah, wanaabudu miungu yao, lakini hawa kwenye mikataba waungwana, wanaheshimu makubaliano, hawaja kuchokozeni, hawashirikiani na maadui zenu, wapo na mambo yao, timizeni nao makubaliano. Amani ni kitu muhimu, wachieni na mambo yao, hayo ni baina yao na Mola wao. Siku ya malipo iko. Ye mwenyewe kaamua hapa duniani achague dini yake aliyozaliwa nayo, anaipenda. Hoja zote, dalili zote zimeisha. Kusemeshwa mtu huyu kwamba Mungu wa kweli sio huyu uliye naye, ni huyu, hajaelewa, lakini hafanyi fujo. Mwache na imani yake, mwache na imani yake, usimfanyie fujo yoyote. Msimamo wake atakwenda kuona matokeo yake siku akifa. Lakini hawa ambao hawajataka kumwamini Mola wao, halafu pia si wastaarabu, wanavunja amani, wanaingilia kati uhuru wenu wa ibada, wanakufanyieni fujo. Hamna haja ya kuweka nao makubaliano kwa sababu hayana tija. Wanaoheshimu makubaliano hawa ni waungwana, heshimuni mikataba yenu na wao. Wale wasioheshimu mikataba hao ndo imevunjwa mikataba yao. Kwa hiyo waliokuwa wastaarabu waungwana, msiwapitishe kwenye mipito mnaowapitisha wale waliovunja mikataba ambao si wastaarabu, hawakuonyesha uungwana. Wala tajalu Wala tajalu alwafiyu kalghadir, musimchukulie sawasawa aliyetekeleza ni kama yule aliyevunja makubaliano. Huyu tumekubaliana jambo kaheshimu, katekeleza, hawezi kuwa sawasawa na ambaye tulikubaliana jambo kavunja makubaliano. Kwa hiyo kila mmoja munamtreat kwa mujibu wa alivyo. Aliyekuwa muungwana mfanyieni ungwana, hata kama kafiri. Ukafiri ni chaguo lake mwenyewe, halitowadhuru nyinyi. Lakini kwenye masala ya miamala yanayoingilia kati maisha yenu, uhuru wenu, haya mnatakiwa muwe wakali, muyalinde. Thumma lam yankusukum shay'a, hiyo exceptional case iliyopo, illa alladhina ahadtum minal mushrikin. Tangazo hili halitawahusu wale munao mikataba nao katika washirikina. Thumma lam yankusukum shay'a, halafu baada ya hiyo mikataba hawajatenda any mistake, hawajakukoseeni adabu kwa kutengua chochote kwenye mikataba yenu. Lam yankusu min shuruti almithaqi shay'a, wamefanya uungwana na wameonyesha ustaarabu, hawajapunguza chochote katika yale ambayo mmekubaliana nao. Hawa walindeni, ilindeni mikataba yenu na hawa. Jengine, walam yudhahiru alaikum ahada, wameonyesha uungwana kwamba wanajua nyinyi mna maadui, lakini wao wamezuia mikono yao, hawakukubali kushirikiana na yoyote anayewapiga vita. Maana inawezekana nina mkataba wa amani na kabila fulani, yeye kabila huyo hajanichokoza, haingilii kati mambo yangu, lakini kuna mlango wa nyuma hupita akashirikiana na adui anayekuja kunipiga vita moja kwa moja. Ndio hiyo yudhahiru, wanashirikiana alaikum, kuwahujumu na mwengine. Mimi simpigi kwa sababu nina mkataba nao, lakini naweza nikakupa msaada wa mali, gharama za kutayarisha vita nitatoa, ukitaka mafunzo nitakuletea wataalamu wakufanyishie zoezi jeshi lako, ukitaka silaha nitakuletea. Yeye hakupigi, lakini anamuwezesha atakayekupiga. Huyu pia akavunja mkataba. Na mikataba ilikuwa inasomeka hivyo: hukubaliani na imani yangu, sawa, lakini naomba tukubaliane usinipige vita, na tukubaliane usimsaidie yoyote katika maadui zangu wanaonipiga vita. Sawa, nimekubali, mnasaini mkataba. Mwingine kaheshimu mkataba, mwingine hajaheshimu mkataba. Aliyeheshimu mkataba yeye hakupigi wala hakubali kutumiwa na anayekupiga, na wewe muheshimu mtu kama huyo. Huyu muungwana anapenda amani, mbakishe katika amani, usimuingize kwenye orodha huyu na yule wote washirikina ndo wale wale. Lazima utofautishe mwenye madhara na asiyekuwa na madhara. Hana madhara usimfikishie madhara, dili na yule anayekufikishia we madhara peke yake. Inafahamika hiyo eh? Uislamu umekamilika kwenye kila idara, na kama mna wataalamu katika rasilimali watu, lazima mupange vizuri kuwatumia kwenye mambo kama haya ya kimataifa. Hapa pako salama, hapa ndo panapokuja shari yote. Sisi tutadili na hapa panapokuja shari, lakini na huku mnakagua huo mkataba unaenda sawa, hawa jamaa hawajatuzunguka. Kama wameonyesha uungwana, waonyesheni uungwana na wao. Lam yuayinu alaikum ahada, wametulia kweli washirikina, lakini wametulia, hawajamsaidia yoyote katika wale wanaokupigeni vita. Min aadaikum, miongoni mwa maadui zenu. Kwa hiyo wao waheshimuni, wabakisheni katika amani, dilini na wale ambao wamevunja mikataba na hawapendi kuona nyinyi mnaishi kwa amani. Hawa waliojiheshimu wakatimiza masharti ya mikataba, Faatimu ilaihim ahdahum ila muddatihim, hawa timizeni makubaliano yenu katika hiyo mikataba mpaka muda mliokubaliana uishe. Kama ni miaka 10, miaka 10, miaka 20, miaka 20. Mikataba hiyo inazungumzwa. Kama walifanya ungwana kwenu, basi na nyinyi ufu lahda kamilan ila inqidai muddatihi, tekelezeni kwa ukamilifu makubaliano mliyokubaliana mpaka ufike muda wa kuisha makubaliano hayo. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, huo ndio ucha Mungu na Allah anawapenda wacha Mungu. Huo ndio ucha Mungu na Allah anawapenda wacha Mungu. Kwa hiyo mna ahadi na watu, kuweni waungwana nyinyi kwa kutimiza hizo ahadi, na mkiona wao wametimiza ahadi, wafanyieni ungwana. Huo ndo ucha Mungu. Tunaishi ndiyo, huyu kafiri hataki kuwa na msimamo wangu, huna haki ya kumlazimisha. Lakini kwenye masala ya mustawa wa maisha, amani yetu, mambo yaende, kila mmoja awe huru, haya ndiyo tunaodili nayo. Huyu katoesha amani, hataki tuwe huru, tutachangamka na huyu. Huyu anapenda amani, anajali uhuru wetu, tutamuheshimu hata kama ni kafiri. Ndo ucha Mungu huo. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah anawapenda watu wacha Mungu. Anatunyima amani, anatudhalilisha, wanauawa watu wetu, mitego ya ajabu ajabu, kila siku watu wanapotea. Hapa hatuwezi kuheshimu mikataba. Tukigundua anayefanya vitimbi hivi ni fulani, tunashughulika naye. Lakini kuna mwingine tuna mikataba naye, katulia, hafanyi vituko kama hivi, mwache afanye mambo yake kwa mila yake, ukafiri wake ni wake mwenyewe. Sisi tutamtendea uungwana kwenye miamala kama hii ya kimaisha. Ndo dini inavyotutaka, na huo Allah kauita ucha Mungu, na anawapenda Allah watu wenye misimamo hiyo. Hata kafiri ana haki zake naye, usimnyime haki zake, usimvunjie uhuru wake, usimdhulumu mali zake. Ukafiri ni amali yake mwenyewe baina yake na Mola wake, lakini masala ya stadi za maisha haya ndo yanalindwa: amani ya watu, heshima ya watu, uhuru wa watu. Hivi vikichezewa, mnatakiwa mpambane kuvilinda. Ai, inna Allaha yuhibbul muttaqina lirabbihim, Allah anawapenda wale wenye kumcha Mola wao. Almuwafina liuhudihim, wale wanaokuwa wanakubaliana na wenzao halafu wakalinda makubaliano yao, wakayatekeleza na wakayatimiza. Allah anawapenda watu kama hao. Qala al-Baydawi, amesema Baidawi katika kutafsiri aya hizi, hadha ta'lilun wa tanbihun, hii ni kujenga hoja na kutoa sababu, na pia ni kutanabahisha. Tunatanabahishwa sisi ala anna itmama ahdihim, kuwatimizia wale mnao mikataba nao ahadi zao, mimbabi taqwa, tunajulishwa ni katika masala ya uchamungu. Tunaamiliana na watu wengi, makafiri, waumini, lakini wakati mwingine hata huko kwa waumini unapata watu wasiotekeleza ahadi ambao huitwa wanafiki. Alamatul munafiqi thalathu, alama za kumjua mtu muislamu ambaye ni mnafiki. Ukitaka kumjua mtu si muislamu mzuri, mnafiki, alama zake Mtume amesema ni tatu. Muislamu mwenzio, lakini kuna sehemu tatu unaweza kujua kwamba si muislamu mzuri. Alama ya kwanza, idha tumina khana, akiaminiwa, watu wamemkinai kumpa jukumu fulani, tumekuamini kukupa kazi hii. Khana, huifanyia khiana ile nafasi, ataiba, atachukua haki za wengine, Atawatendea sivyo wanaostahiki. Muislamu lakini anavuruga kwenye majukumu na dhamana aliyopewa. Huyu huwa si Muislamu mzuri. Kaaminiwa kwenye maeneo fulani, lakini wale waliompa hiyo amana anawafanyia khiana. Si mshirikina, si kafiri, Muislamu anaonekana, lakini anakuwa ni khain, chini kwa chini, hatutendei haki. Ni alama ya kwamba huyu mtu pamoja na Uislamu wake ana elementi za unafiki, si Muislamu mzuri. Alama ya kwanza ni khiana. Ya pili, wa idha waada akhlafa, mara zote akiahidi jambo hatimizi ahadi zake, anakhalifu miadi. Mtume ndo anasema hivyo eh? Hata kama ni Muislamu, Muislamu mwenye tabia hii anatiliwa mashaka kwenye Uislamu wake, si mtu wa ahadi. Anaahidi mwenyewe, anajicommit, alafu anakuwa ni mwenye kwenda kinyume na ahadi zake. Na alama ya tatu, wa idha khasama fajara, akigombana na mtu akiwa kwenye mizozo hakubali nasaha. Muislamu akinasihiwa hukubali, moyo wake unarudi, kwa sababu haya ni mambo yanayofungamana na masala ya akida na ibada, yanafanywa kwa watu kutaka radhi ya Allah. Lakini mtu ananasihiwa asema ataje huyo Mungu mwenyewe hapa ili mimi sikubali. Huyu na ibilisi hawana tofauti. Alivyoambiwa nimeumba kiumbe nikimkamilisha huyu mpe heshima, asema kwa huyu mimi sikubaliani na wewe. Kwa hiyo anagombana, panatokezea misunderstanding. Wakikutanishwa kusuluhishwa ili apatane na mwenzake mambo yaende vizuri, yeye anakuwa hakubali. Sasa kama kwa muumini, kwa Muislamu kuna vitu kama hivi vinavyomtoa katika murwa, lakini vinapatikana kwa mshirikina kafiri, basi huyo mshirikina kafiri mtendea haki, na wewe utakuwa huko katika pati ya uchamungu. Kutimiza ahadi, kuwatendea watu haki ni katika uchamungu, ndivyo tunavyojulishwa na hii aya. Baidawi amesema hivyo, hadha ta'lilun, hii ni sababu, Allah ametupa sababu. Watanbihun, na anatuzindua, anatutanabahisha, ala anna itmama ahdihim, nyinyi kutimiza kwenu ahadi na washirikina kama hawa waliokuwa waungwana, mimbabi takwa, ni katika mlango wa uchamungu. Mtakuwa nyinyi mmefanya takwa, mko katika haki, mmetenda sawa. Qala Ibn Abbas, Habrul Umma Abdullah ibn Abbas naye amesema, kana qad baqiya lihayin min Kinanatin, ilikuwa kumebakia jimbo moja la kabila la Banu Kinana, min ahdihim 19. Banu Kinana walikuwa wana mkataba na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wametia mikataba hiyo international correspondence ya mambo ya kulinda amani na mambo mengine ya kuwapa watu uhuru kufanya ibada zao bila kuwabughudhi. Huyu kasilimu, kusilimu kwake isiwe sababu mkamtia kwenye mateso, ni maamuzi yake mwenyewe. Tukubaliane, mtu akifanya maamuzi yake kama mlivyoamua nyinyi kutafuta mawe mkayafanya miungu, huyu kaamua muabudu Mungu mmoja, nyie mna wengi, huyu kaamua atosheke na mmoja. Tukubaliane tuwe na uhuru kwenye maamuzi kama haya, sawa sawa. Sasa kulikuwa na hii kabila moja au jimbo moja katika hayo maeneo ya Waarabu la Banu Kinana. Aya hizi ziliposhuka ulikuwa umebakia muda wa miezi 19, miezi 9, 9 hata ashuri. Mkataba wao ulikuwa uko valid baada ya miezi 9 mbele huko, lakini wao walikuwa ni waungwana, wameheshimu makubaliano na hawajaonekanwa kuenda kinyume mahala popote. Fa atamma sallallahu alayhi wasallam ahdahum, Mtume akasema ahadi yetu na Banu Kinana itakuwa active mpaka muda tuliokubaliana uishi. Hawa hawamo katika hao waliopigwa baraa. Fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum, aya inayofuata Allah anasema, si wamepewa miezi minne ya kujidai, wajipange, watembee kwenye maeneo kwa uhuru kabisa, miezi minne wamepewa. Sasa Allah anasema katika taarifa hiyo hiyo, fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum, ikishamalizika hii miezi mitukufu, ai maana yake idha madat, hii miezi minne ikishapita, wa kharajat al-ashhuru al-arba'a, ikatoka hii miezi minne, allati, miezi minne ambayo hurima fiha qitaluhum, imeharamishwa kupigana vita ndani ya hiyo miezi minne. Faqtulu almushrikina, anzisheni vita. Kabla ya hiyo miezi minne wameambiwa washirikina watembee kifua mbele, hawatobughudhiwa. Miezi minne ikisha tu liamsheni, yani mtume na waumini wapambane na hawa watu watovu wa nidhamu wanaovunja mikataba. Faqtulul mushrikina, ikimalizika hiyo miezi pambaneni na washirikina, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta, isipokuwa wale mlioambiwa madamu ni waungwana muwalinde. Hawa wengine pambaneni nao popote mtakapowakuta. Uktuluhum, piganeni nao, fi ayi makanin au zamani, mahala popote na muda wowote. Min hillin au haramin, wakiwa wako katika mwezi mtukufu au usiokuwa mtukufu, nyumbani au nje ya nyumbani Maka, pambaneni nao. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, fil hilli wal harami wa fil ashhuri al hurumi, wapigeni katika mahala kwenye haram, nje ya haram na kwenye miezi mitukufu. Baada ya huo muda wa miezi minne waliopewa, vita vitaanza, na vita vikianza, ndani yake mnaweza mkaingia mwezi mtukufu, wao waendelee tu. Wakhudhuhum, katika kupambana nao mtakao wapatia sawa, wakamateni mateka, washikilieni. Khudhuhum, ai maana yake bil asri, wakamateni mateka. Wahsuruhum, na wekeni kifungoni kwenye ihsari, yani ahbisuhum, wawekeni mahabusu. Wamnauhum min ataqallubi fil biladi, ndo hiyo hiyo maana moja, kumweka mtu mahabusu umemnyima fursa ya kuwa huru kutiritiri mijini. Kule tulipita kwenye Anfal, kwenye vita vya kwanza vile vya Badri, kaambiwa hujawa na wakati wa kukamata mateka, hili tatizo. Lakini wakati kapewa sababu ya kwamba hujawa na uwezo wa kukamata mateka, bila shaka kwa muda wa baadaye ataandaa mazingira. Kadiri siku zikienda, mtume ana gain momentum, anafanya mambo makubwa zaidi ya kiulinzi. Sasa mkishakuwa mko vizuri, mkipambana nao, wakamateni mateka, wawekeni kizuizini, wasiwe huru kutembea, kukutana na wenzao wakapanga na hivi. Mwingine huwezi kumkamata mateka, mtata, wanauawa vitani. Lakini mkishawazidi nguvu, isiwe kuua ndiyo hobi, wakamateni mateka, muwaweke kizuizini. In tuhsinu fahsuruhum, mkishakuwa mna uwezo wa kuwamiliki, wawekeni kizuizini. Fil khilai wal husuni, wawekeni kwenye ngome zenu, kwenye maselo. Hata yataru au yutaru ila alqatli au alislam, mpaka yatengenezeke mazingira. Kafanya fujo huko kizuizini, atauawa.
Kaona haki ilipo, sema hawa kweli nguvu walionayo ina msaada wa Mungu, kasilimu, ndo jambo linalotakiwa. Asilimu au akifanya fujo atauawa. Waqudu lahum kulla marsadin, jipangeni muwakalie kila maeneo ya kuwavizia, maana na wao huwa wanavizia, wanatafuta sehemu kwenye weakness, tutapenya vipi tuingie eneo fulani tukafanye hujuma fulani. Na nyinyi Waislamu jipangeni kiulinzi. Qudu lahum kulla marsadin, yani muwe makini katika kuweka ulinzi sehemu nyeti za maeneo yenu, wasije wakapenya hawa wakaleta madhara. Uqudu lahum fi kulli tariqin yaslukunahu, wategeni na muweke barriers, muweke ulinzi kwenye kila njia ambazo wao huwa wanapita. Watatafuta na wao ujanja, tupenyee wapi, tutokezee sehemu fulani, tukafanye nini. Na nyinyi kwenye maeneo yenu mujipange vizuri. Warqubuhum fi kulli mamarin, wavizieni kwenye maeneo yote ambayo kwa kawaida huwa wanapita, au mnategemea nyinyi hawa wataplani kupita maeneo fulani, tangulieni nyinyi mkaweke kinga, mjilinde huko. Kila sehemu ambayo inategemewa hawa watapita, kaeni mlinde kwenye mipaka yenu. Fi kulli mamarin yajtazuna minhu fi asfarihim, wategeni na muweke ulinzi kwenye kila njia ambazo wao huwa kwenye safari zao kwa kawaida wanapita. Wanakaa watu kwenye nchi zao, utaona maeneo ya mipaka, kwenye njia rasmi, njia kuu na njia zisizo rasmi. Nyinyi mnajua wanaweza kupenya sehemu fulani, nyinyi mkaweke huko ulinzi. Nchi inalindwa, na mkifanya uzembe ndo hujuma zinakuwa nyingi. Watu wanakuja wakaleta uharibifu kwenye mali, wakateketeza roho za watu, wakaharibu majengo, wakakuharibieni mazao kwenye mashamba, wakafanya hivi. Kwa hiyo mujilinde kwenye nchi yenu na shari za hawa jamaa. Ni amri kutoka kwa Allah hiyo.